Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi qal faanjaynahu wa man ma'ahu fil fulki al-mashhun. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni wafuatiliaji wa Sheikh Khamisi Suleimani biidhnillahi tabaraka wa taala, leo ni kwa mara nyingine na kuletea faida ya inayopatikana katika njozi ya kuota meli. Kuota meli au kuota jahazi tunasema. Inshallah biidhnillahi subhanahu wa subhana, leo nitakufikishia kheri hiyo, na Allah karima akutangulie katika maisha yako ya njozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza njozi katika kitabu chake kitukufu, njozi kwa mitume, lakini pia njozi na kwa wale ambao si mitume, kama yule mfalme aliyempokea Mtume Ismaili alayhi salam, na bado ikawa na maana, ingawa ni njozi kutoka katika kwa mtu ambaye hajamwamini Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi subhanahu wa subhana, leo nitakuletea njozi ya kuota meli. Na kabla sijaenda ndani zaidi, ni kuombe hapo chini ya video yako hiyo, upande wa kuliani mwa simu yako kuna maandishi yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo inakufanya wewe uwe ni mwanafamilia wa channel hii, na kila zuri linapotoka basi nawe utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kufikiwa na taarifa hizo. Kabla sijaanza njozi hii, ndugu yangu, nianze na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Allah anasema katika Suratu Shu'ara aya ya 119, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, faanjaynahu wa man ma'ahu fil fulukil mashhun. Ama Allah tabaraka wa taala akasema tena katika Suratu Jathia aya ya 12 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu alladhi sakhkhara lakumul bahra litajriya al-fulka fihi biamrihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. Ama Allah subhanahu wa subhana akasema tena katika Suratu Nahl aya ya 14 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra litaakulu minhu lahma tariya watastakhriju minhu hilyata talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. Lakini pia Allah akasema katika Suratul Kahfi maneno haya kwamba fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Ndugu zanguni, nianze na nukta ya kwanza ya njozi ya jahazi au meli, na aya hizo zilizotangulia kulingana na muda sitaweza kuzifasiri, lakini njozi zinazoelezea jahazi namna gani Mwenyezi Mungu au meli namna gani Mwenyezi Mungu alivyosema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ama naanza na nukta ya kwanza ya njozi ya meli. Tunasema kuota meli usingizini kunajulisha kila kinachookolewa ndani ya meli, ambapo kama meli itazama basi navyo vitazama vitu hivyo. Hivyo inatokana na kisa cha Mtume Nuhu alayhi salam na wale aliokuwa nao katika ummati wake walioshukiwa na adhabu ya kuzamishwa na balaa na mabalaa mengineyo yakawakuta. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Mu'min aya ya 27 akielezea jambo hili anasema Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa auhayna ilayhi an isna'il fuluka bi'ayunina wa wahayna fa idha jaa amruna wa farat tanuru fasluki fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum wala tukhatibni fil ladhina zalamu innahum mughraqun. Allah tabaraka wa taala anamwambia Nuhu, asema fa auhaina ilaihi, tukampa wahai Mtume Nuhu alayhi salam, anisna'il fuluka bi'ayunina wa wahayina, kwamba tengeneza jahazi, tengeneza meli kwa nguvu zetu, kwa uweza wetu, kwa jinsi tutakavyokupa ilmu ya kila kitu kwa uweza kuikamilisha. Fa idha jaa amruna, itakapokuja amri yetu ya kuangamiza wasio mkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafarra tanur, na mambo yakawa yameharibika, yametofautiana, bahari ikawa imezagaa sehemu zote, milima na mabonde ikawa sawa sawa. Sema fasluki fiha min kulli zawjaini ithnaini, katika meli hiyo waweke mbea mbili mbili, wa kiume kwa wanawake. Wa ahlaka, na wa ahali zako wote pia nao waweke katika jahazi hilo. Illa man sabaqa alayhi alqawlu, isipokuwa yule ambaye alipitiwa na kauli yangu mimi Mwenyezi Mungu ya kwamba huyu si katika wewe. Basi wala tukhatibni fil ladhina dhalamu, basi usiniulize tena katika wale ambao waliojidhulumu nafsi zao, walioangamia, kwamba ukasema kuna mwanangu fulani, kuna ndugu yangu fulani, usipate kuniuliza tena, hao uliowabeba ndio wa kwako. Innahum mughraqun, kwa hakika hao ni wenye kughariki. Hayo ni maneno ya Allah akielezea safina ya Mtume Nuhu alayhi salam. Ama nukta ya pili ya mtu kuota meli usingizini, tunasema pia mtu pia meli inajulisha Uislamu, yani ile kuota meli kama meli pia inajulisha Uislamu, kwa kuwa katika Uislamu ndipo panapomuokoa mtu kutoka katika ujinga wa kuabudia kisicho Mwenyezi Mungu na kumuondoa katika fitna. Ama nukta ya tatu ya njozi ya kuota safina au meli au jahazi katika ndoto. Nukta ya tatu tunasema pia meli inajulisha mke na kijakazi. Kijakazi ambaye hufanya kazi ya kumkinga na kumhifadhi huyo bosi wake, kumhifadhi na moto na fitna, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala kamuita kijakazi kwa jina la jaria, yani kijakazi au jirani mwema. Nukta ya nne ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safina fil manami. Tunasema pia kuota meli inajulisha sarata. Kuota meli inajulisha sarata, yani njia inayowavusha watu wenye imani katika moto usiweze kuwadhuru, kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhana anavyoeleza sarata katika Qur'ani baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, ihdina sirata mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ama nukta ya tano ya kuota njozi au ndoto ya meli, tunasema safina tu fil manami. Tunasema meli inajulisha gereza, matatizo mazito, kama ilivyo katika kisa cha Mtume Yunus alayhi salam. Mtume Yunus Mwenyezi Mungu kamuelezea katika Qur'an, anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, sema wadhanuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ama nukta ya sita ya njozi ya kuota meli, tunasema safina fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kapanda meli baharini, Akaona uzuri wa meli hiyo, mali zilizomo ndani ya meli na yote yanayotendeka melini, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa kama muotaji wa njozi alikuwa hana dini, basi ataslimu, na hasa kama aliota akiwa juu kileleni kwa meli yenyewe. Lakini pia hiyo njozi na maana nyingine tunasema, na kama muotaji alikuwa mfanya madhambi, basi anatakiwa kutubia. Lakini pia njozi hiyo hiyo nukta ya sita ina maana nyingine, tunasema na kama muotaji alikuwa maskini, basi anabashiriwa kupata utajiri. Lakini pia nukta hiyo ya sita ina maana nyingine, nayo ni tunasema na kama muotaji alikuwa mgonjwa, basi anabashiriwa kupona maradhi yake. Pia nukta hiyo hiyo ya sita ina maana nyingine ambayo ni hii, tunasema kama muotaji alikuwa anasafiri kwa kutafuta elimu, basi anabashiriwa ataipata elimu nzuri kabisa. Hiyo inatokana na kisa cha Mtume Musa na Khidri pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaelezea katika Qur'ani baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Qala lahu Musa hal utabi'aka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Qala fa in tabi'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Ni Suratul Kahfi aya ya 70. Lakini pia nukta hiyo hiyo ya sita ya njozi ya meli inafasirika kwa namna nyingine. Tunasema na kama njozi hiyo akiota mtu mwenye madeni mengi anayodaiwa, basi njozi inamjulisha atalipwa madeni, utalipwa madeni yako na utapata usaidizi kutokana na shida zako. Ama nukta hiyo hiyo ya sita ya njozi ya meli usingizini, tunasema inafasirika kwa namna nyingine ambayo ni na kama njozi hiyo imeotwa na fukara ombaomba, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa ataletewa riziki kutoka sehemu usiyoitarajia. Lakini pia bado kuna fasiri nyingine ya nukta hiyo hiyo ya sita, na kama njozi hiyo itaotwa ataiona imeongezekewa na kuwa meli ina lile tanga, yani lile tanga lake, lile tambara kwa juu kabisa kule, akaiona katika hali ya namna hiyo, tambara lile la upepo, basi huko ni kukubalika kwa watu na kupata faida katika biashara. Lakini pia kwa nukta nyingine hiyo hiyo ya sita, maana yake tunasema na kama ataota njozi hiyo mtu ambaye hajaoa, basi njozi hiyo inamjulisha kwamba ataoa au ataolewa, ambaye kwa mwanamke ambaye hajapata kuolewa. Ikhwani, ndugu zangu, naenda nukta ya saba ya njozi ya kuota meli usingizini. Tunasema safinatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yeye ni mwanafunzi halafu yupo katika meli, kisha meli ile inatembea bara kusipokuwa na bahari, hali ya kuwa huyo mwanafunzi yupo ndani ya meli hiyo, basi njozi inamjulisha kuwa elimu yako utaitumia vibaya, itakupelekea katika uovu, unafiki na ufisadi. Mwenyezi Mungu akunusuru kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Ama nukta ya nane ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safinatu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa meli aliyoipanda inatembea angani pasipokuwa na maji kabisa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hayo ni maangamizi yatakayokukuta, ndiyo maana yake. Ama nukta ya tisa ya mtu kuota meli usingizini, tunasema safinatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo katika meli na meli ikitembea kwa kuchana mawimbi ya bahari, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapata ufalme mkubwa au uongozi, kwa kuwa meli ni kuokoka kutokana na matatizo, maradhi na vifungo vya aina mbalimbali. Inshallah nawe Mwenyezi Mungu akufanyie kheri kwa wewe utakayepata njozi hiyo. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safinatu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa Kamuona kiongozi mstaafu kapanda meli, kapanda melini, na wewe ukiwa ndani ya meli ukamuona yule kiongozi anapanda katika meli, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata uongozi kutoka kwa kiongozi mkubwa kabisa. Uongozi wako utakuwa mkubwa kulingana na ukubwa wa bahari namna gani ulivyoiona, na uwezo wako wa utawala utalingana na uwezo wa meli katika maji. Yani hii njozi ni kwamba kama ulimuona kiongozi mstaafu anapanda melini na wakati huo na wewe uko ndani ya meli, maana yake kwamba utapata uongozi mkubwa sana wa utawala, na uongozi wako utakuwa ni mkubwa kulingana na ile bahari yenyewe jinsi unavyoiona. Kama mlikuwa kwenye kijiuchochoro tu cha bahari kule ndio mkaenda kupandia na kaeneo kakawa ni kadogo, basi na utawala wako utakuwa ni mdogo hivyo hivyo. Lakini pia kama uliona bahari ilikuwa ni kubwa kabisa, ukiangalia unaangalia mpaka huko, basi maana yake na utawala wako utashika kasi mpaka zaidi na zaidi. Lakini pia vile vile hata ule utawala wako utakuwa na nguvu kulingana na jinsi kile chombo chenyewe, ile meli namna gani ilivyokuwa ikichana mawimbi, na ndivyo uwezo wako wa kuweza kuongoza ulivyo. Allah tabaraka wa taala akufanyie kheri na kuongoze katika maisha yako. Nukta ya 11 ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safina fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo ndani ya meli katikati mwa bahari, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: unahofiwa kuwa katika miliki ya mtu unayemhofu, na kufa kwa huyo unayemhofu ndiyo salama yako. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 12 ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safina tu fil manami. Tunasema ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo kwenye meli akiwa kasimama na meli haitembei, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hiyo ni jela. Ama maana nyingine ya nukta hiyo tunasema, na kama utakuwa umeshika kamba za meli wakati meli yenyewe haitembei imesimama, na wewe uko ndani ya meli katikati mwa bahari, basi mahusiano yako yatakuwa mazuri baina yako na kiongozi. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema kuelezea jambo la kamba kwamba baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum al-a'da'a fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Suratu Imrani aya ya 103. Ama nukta ya 13 ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safina fil manami. Anasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona meli kubwa sana ikiwa imesimama, haupo ndani ya meli bali umeiona meli kwa mbali tena kubwa sana, meli hiyo imesimama, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba mwaka huo ni wenye neema kwako na riziki itakuwa ni nyingi sana kwako, na Mwenyezi Mungu akufanyie kheri. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota meli usingizini, tunasema safina fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kaiona meli kubwa sana na akaipanda yeye na familia yake na rafiki zake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapata utukufu, utapata muonekano mzuri kwa watu, utapata kheri nyingi na baraka tele, na utaokoka katika mikono ya maadui. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 15 ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safina tu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo ndani ya meli kisha akawa anatembea tembea ndani humo kwenye meli, anaenda huku anarudi kule, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba unabashiriwa kuwa na kheri kwa watu wengi biidhnillah subhana. Ama nukta ya 16 ya njozi ya kuota meli usingizini au jahazi Au mtumbwi, tunasema safina fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amekuwa mzito wa kutembea tembea ndani ya meli, anatembea kwa tabu sana, kana kwamba ni dhaifu. Basi njozi inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba utakuwa na matatizo makubwa sana, tabu nyingi sana zitakazokutokea. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 17 ya tafsiri ya njozi ya meli usingizini, tunasema safina fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa meli inapigwa na mawimbi na hali ya kuwa na hali ikawa mbaya sana na meli ikavunjika vunjika, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hiyo ni dalili ya kupatwa na shari kwa watu wengi sana katika mji wako huo. Ama nukta ya 18 ya njozi au ndoto ya kuota meli usingizini au mtumbwi na kadhalika, tunasema safina fil manami. Sasa mtu anapolala kisha akaota kuwa kuna miti mingi na mapori mengi sana na milima mingi na mabonde mengi yanayomzuilia kuipanda meli, au vitu hivyo akahisi vinamchelewesha kuiwahi meli na hatimaye akahisi kwamba meli inaweza ikaondoka akachelewa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hiyo ni ishara kuwa umefungika kimaisha, umefungika kwa kichawi, umefungika kwa mashetani, umefungika kwa kijicho, umefungika kwa hasadi na minyororo ya kishetani na uchawi imekuandama. Hiyo ndiyo maana yake. Mwenyezi Mungu akunusuru. Ama nukta ya 19 ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safina fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo ufukweni mwa bahari kisha akaiona meli ikitembea, lakini utembeaji wake ni taratibu sana, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba hiyo ni kheri kubwa kwa watu wote. Lakini pia ina maana nyingine tunasema, na inajulisha kuwa wasafiri waliosafiri watarejea salama. Hiyo ndiyo maana ya tafsiri ya nukta hiyo ya 19 ya njozi ya meli. Ama nukta ya 20 ya njozi ya meli usingizini, tunasema safina fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ndio anaipanda meli, yani kwamba ndo anajiona pale kama ni kwenye ngazi ndo anapanda zile ngazi za meli kuingia ndani, yani kwa kitendo hicho tu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapata hasara ya haraka mno. Ama nukta ya 21 ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safina fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaokota kitu fulani ndani ya meli, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba huo ni utajiri mkubwa ulioupata ikiwa wewe ni mfanya biashara, ndio maana yake. Lakini pia ina maana nyingine ya pili kwamba na ikiwa hujaoa basi utaoa. Ama nukta ya 22 ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safina fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo katika meli na upepo unavuma na bahari imekuwa na machafuko, na ukanyoosha mkono kuiambia bahari au kuambia upepo kwamba utulie, na kweli vikaweza kutulia, yani ule upepo katulia na bahari pia ikawa shwari kabisa. Basi njozi hiyo nayo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata uongozi mkubwa sana, uongozi mkubwa mno, tena wenye nguvu. Askari watakutii waliopo karibu na waliopo mbali, mpaka viongozi wengine wenzako watakuwa wakikuinamia. Hiyo ndio fasiri ya njozi ya meli nukta ya 22. Ama nukta ya 23 ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safina fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa meli inatembea kwenye damu, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa hiyo ni ishara ya zinaa, acha uzinifu. Ama nukta ya 24 ya njozi ya kuota meli usingizini, yani safina tu fil manami, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa meli imevunjika na mbao zake zimetawanyika, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba muda wa ajali ya mama yako tayari umekwisha timia, kwa kuwa mama yako ndiye aliyekuwa meli yako hapa duniani. Ama nukta ya 25 ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safinatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa meli imetoboka, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: ni meli, ni mtumbwi, ni boti. Haya sema huo ni wokovu wa Mola wako, huo ni wokovu wa Mola wako kipenzi, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Kahfi aya ya 71 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, fantalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Kwamba maana ya maneno haya Mwenyezi Mungu anahadithia, anasema fantalaqa, wakaondoka, yani Mtume Musa alayhi salam na mtume na bwana Khidri, wengine wanasema ni mtume, wengine wanasema ni mcha Mungu, basi Allahu wa rasulu a'lam. Hatta idha rakiba fi safina, mpaka walipopanda meli, walipoipanda ile meli, kharaqaha, huyu Khidri akaanza kuitoboa ile meli. Qal, akasema Musa alayhi salam kumwambia Khidri, anasema akharaqtaha litughriqa ahlaha, unaitoboa meli ili uweze kuwazamisha watu wa ndani ya meli. Laqad ji'ta shay'an imra, kwa hakika unafanya jambo baya sana katika jambo lako hilo. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitaishia katika nukta hii ya 25 ya njozi ya kuota meli usingizini, au njozi ya kuota mtumbwi usingizini, au njozi ya kuota boti usingizini. Lakini pia kabla sijakuaga, nipende nikwambie ya kwamba utaratibu wetu bado unaendelea vile vile wa dua kila siku ya Jumamosi na Jumapili, wa kufanya dua kwa kila mtu mwenye matatizo yake, mwenye shida zake. Basi karibu uendelee kupata dua biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wengi wamefanikiwa, wanaoendelea kuhudhuria na waliokuwepo wamefanikiwa sana zaidi ya sana kwa dua ambazo zinazoendelea kutolewa pale nyumba ya tiba na dua. Inshallah, karibu sana, njoo, tuko Mbagala, Mbagala Chamazi. Na kwa yule ambaye anatumia usafiri wa daladala, basi mwambie kondakta nishushe kituo kinachoitwa Kanisani. Sio kanisani kwa maana utaenda kwa nani, hapana, ni kituo hicho ndio kinaitwa Kanisani. Ukifika hapo biidhnillahi tabaraka wa taala, mwambie bodaboda yoyote nipeleke kwa Sheikh Hamisi Suleimani. Inshallah utafikishwa hapo kituoni kwetu, na dua zinaanza mapema kabisa asubuhi saa 2 kwa siku za Jumamosi na Jumapili biidhnillah. Inshallah nyote karibuni kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, na nikwambieni wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.